Shown me Kenya ilikuwa kama kasosa, kale kasahani kadogo, na nikaona imekamatwa na ikakunjwa na ikaingia mahali na ikasink na ikaisha. Kumekuwa na tension in our Nairobi, Kenya. Mungu amekuwa akiongea about magaidi in Kenya, na tunatangaza siku ya leo tumekuja kunyamazisha, maana Mungu ni mwingi wa rehema.
Oh, yes. No.
Tunanyamazisha hiyo mipango yote inapangwa kumaliza town ya Nairobi.
Oh, Joe.
God has given us power and authority.
Oh,
Na jambo lingine ninatangaza ni kwamba God ametupea uwezo wa kufanya kitu kiwe kitu cha kuheshimika.
Joe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But God has warning those who are in the seats na wanaendelea kuabudu miungu za Baali.
Oh, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wamekalia viti na wanaenda kuabudu miungu za Baali, ninawatangazia ya kwamba Kenya haitaabudiwa na waabudu sanamu, haitaongozwa na waoinamia miungu za Baali.
Yes. Yes.
Hata umekalia kiti gani na unainamia miungu za Baali, tunakung'oa in the mighty name of God.
Yes. Oh, Yesu Kristo.
Kenya itatawaliwa na wale wanaoabudu masanamu.
Oh,
Wale viongozi mumekalia viti na mnajua mnainamia miungu za Baali, hamutaendelea in the mighty name of God.
in the name of Jesus. Hallelujah.
We are going to pull you down.
Oh,
Either mubadilike ama muondoke.
amen.
God has given me power and authority to do it. And I'm going to do it right here today.
Yes.
And you will see the consequences which will follow after this.
Yes. Yes. Oh, yes.
If you are not going to church, if you are not going to come back to Jesus,
Yes.
it is not me. It is God.
Oh, yes.
It is God.
Oh, yes.
Watoto, wajane, corruption, shida kila mahali, maisha ikawa juu. Na wakati Mungu ataclear our country, seasons zitabaki. Seasons zitabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kitu nataka kusema, kwa Mungu hakuna mkubwa.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hakuna mkubwa.
Amen.
Kwa Mungu hakuna mkubwa.
Oh, yes.
Na hakuna mtu anafariki anazikwa juu, sisi wote tunazikwa chini.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna anayezikwa kwa anga, hata ikiwa unakalia viti, hata ikiwa unaishi wapi, wakati unafariki unaenda chini ya mchanga, na hakuna anayezikwa shimo kubwa kuliko mwingine.
Oh,
Praise God.
amen.
Hey, hata ukuwe na utajiri umetoshana namna gani, kumbuka siku moja unaenda chini na utaenda na chochote, hata uwe na majina ya aina gani, ukuwe umekalia viti gani.
Yes. Yes. Oh, yes.
I want to remind you people of Kenya, nyinyi mnajipiga vifua ati ni nyinyi kusema God is mad with you. Wananchi wamelia na Roho Mungu akasema ya kwamba machozi ya wajane yamemfikia, machozi ya wanyonge yamemfikia.
Oh, yes. Oh, yes.
Akasema ni wakati umefika atetee wanyonge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Our God is faithful. God is faithful. Mungu sio kama mwanadamu. Na jambo moja linanifurahisha na Mungu, hakuna consultation fee. Praise God.
Amen.
Hakuna consultation.
Oh, yes.
Ati ulikosa kwenda kwa Mungu because you have nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu ni watu sisi wote, mkubwa, mdogo, masikini, tajiri, wagonjwa wenye wako na afya. Mungu ni wetu sisi wote.
Oh, yes.
Hata wale wamelazwa hospitali.
Niita leo. Na walilala na walikuwa kama wewe siku moja.
Oh yes. Ndio.
Wakajipata hawezi tembea tena. Wakajipata hawezi kula vile unakula.
Oh yes.
Wakajipata hawezi ongea vile wewe unaongea.
Oh yes.
Tumepewa vinywa za kumtukuza Bwana. Lakini wengi badala kumtukuza Bwana, vinywa zao zimekuwa za matusi na kulaani wengine.
Oh yes.
Your days are numbered. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unisomee hiyo kitabu nikimalizia ndio tuingie kwa madhabahu. Wakati unasarenda kwa Mungu, anakusamehea.
Oh yes.
Hata ikuwa ulifanya nini, wakati unarudi kwa Mungu kuna msamaha.
Oh yes.
Ukiombewa na wachungaji, uombewe msamaha. Maana tulipewa authority na Yesu Kristo.
Oh yes.
Akatuambia kwamba tutembee dunia mzima na wale wote tutaombea dhambi wasamehewa, watasamehewa na wataokoka. Yesu Kristo hakusema ni dhambi gani, lakini alisema yeyote atakuwa akiona yeye ni mwenye dhambi akuje mbele zetu tumuombee msamaha, ni kwamba atakubalika.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna dhambi ulifanya, kama kuna makosa ulifanya, umeishi ukiambiwa ati hakuna kusamehewa, nimekuja siku ya leo kukuambia kwa Mungu kuna msamaha.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu kuna msamaha, maana Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa rehema.
Oh yes. Oh yes.
Hebu tusomee tusikie akaambia Musa namna gani.
Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si
Yes. Kuna makosa, kuna dhambi, kuna makasiriko yake, lakini ametuvumilia tuende kwake tukaombe msamaha na atatusamehe, maana yeye ni wa rehema.
mwingi wa rehema na kweli.
Kuna maelfu makosa na dhambi, kuna makosa na kuna dhambi. Makosa ni ile inakupata bila wewe kujua, ile unaenda unakanyaga kadudu kaua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hizi nimesema kuna watu wamepotea akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu nimeona akili zao zimekimbia, wanaitwa Kenyans, wanaitwa Kenyans. Ulikanyanga, ulisukumiwa dhambi, ulisikia ukaona na macho, hayo ni makosa. Maana huwezi tembea kama umefunga, lazima utazame. Na vile Kenya imeharibika, watoto watu wanavaa vile wanavyotaka. Unapata hata kama hutaki kugeuka, unageuka tu unatazama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapatana tu na makosa bila kujua. Unapatana na makosa na kuna dhambi. Dhambi ni ile unapanga, ile unapanga kumaliza mwenzako, ile unapanga kuharibia mtoto wa jirani maisha, ile unapanga kwenda kuiba, ile unapanga kwenda kuua. Hiyo ndio dhambi. Na Mungu anasamehe zote, dhambi na makosa anasamehea zote, maana yeye ni mwingi wa rehema.
Wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia.